Watuhumiwa 8 wamekamatwa na kufikishwa mahakama wilaya ya Rungwe kwa kosa la kuharibu mali, kuvunja nyumba ya Lucia Brown Kasebele yenye thamani ya shilingi 2,500,000, wakimtuhumu kumloga Elikachi Mwambungu na kusababisha kifo. Akitoa taarifa kwa wanahabari, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amewataja waliokamatwa na kufikishwa mahakama ya wilaya ya Rungwe kwa kesi ya jinai namba 84 ya mwaka 2022.
Ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa 8 kwa tuhuma za kuharibu mali, kwa maana ya kubomoa nyumba ya mtu mmoja anaitwa Lucia Brown Kasebele. Huyu ana umri wa miaka 50, ni mkazi wa Ibula. Hii nyumba ina thamani ya shilingi milioni 2,500,000. Na watuhumiwa waliohusika katika tukio hili la kubomoa nyumba au kuharibu mali ni wafuatao. Wa kwanza ni Lukapisie Mwanjisi, huyu ana umri wa miaka 40 na ni mkazi wa Igongwe. Wa pili ni Nelson Andrew Mwakyemja, huyu ana umri wa miaka 34 na ni medical records. Na watatu ni Lusekelo Johan Mpangata, huyu ana umri wa miaka 34. Wa nne ni Maneno Athmani Ndabili, ana umri wa miaka 31. Watano ni Semeni Raki, ana umri wa miaka 37. Wa sita Abeli Wachawaseme Mwaisumo, huyu ana umri wa miaka 42. Na wa saba ni Fanuel Peter, miaka 39. Na wa mwisho ni Davis Foni, huyu ana umri wa miaka 22. Wote hawa ni wakazi wa Ibula. Ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 9 majira tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2022 majira ya saa 3:30 za asubuhi huko katika kitongoji cha Ibula kilichopo katika kijiji cha Ibula, kata ya Kiwira, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, Lucia Brown Kasebele, huyo ambaye nimemtaja kwamba ana umri wa miaka 50, aliweza kubomolewa nyumba yake yenye thamani ya shilingi milioni 2,500,000 na kikundi cha watu hao ambao nimewataja na wengine ambao mpaka sasa hivi bado hatujawatia mbaroni. Na kutokana na kitendo hicho ni kwamba tuliweza kuhoji kwa nini wamefanya, ndipo uliweza kujulikana kwamba wanamtuhumu kwamba yeye ni mchawi na kwamba amemloga mtu mmoja anaitwa Elikachi Mwambungu ambaye alifariki siku ya tarehe 21 mwezi wa 9 kwa ugonjwa wa kuumwa kichwa ghafla. Kwa hiyo baada ya kupelekwa hospitalini na kufariki, hawa niliwataja pamoja na watu wengine waliweza kwenda kwa mganga ambaye mpaka sasa hivi huyu mganga pia tunaendelea kumtafuta na kuweza kupata majibu kwa huyo mtaalamu wao kwamba aliyemuua si kifo cha kawaida isipokuwa ni huyu Lucia Brown Kasebele. Kwa hiyo watuhumiwa wote 8, msako mkali uliweza kuendeshwa na ndipo walipoweza kukamatwa. Na mnamo tarehe 26 mwezi wa 9 watuhumiwa hawa walifikishwa mahakama ya wilaya ya Rungwe kwa shauri la jinai namba 84 la mwaka huu na kupelekwa gereza la mahabusu Tukuyu, kwa sababu tuliona kwamba hawa bila kuwafikisha mahakamani wakaona kwamba kujichukulia sheria ni kosa, hawataweza kuguswa na hii katazo ambayo tunatoa kila wakati la kuto kujichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kuwasaka viongozi waliohimiza, ambaye yumo balozi wa mtaa huo pamoja na mwenyekiti wa kitongoji wa maeneo hayo na wale wengine wote walioshiriki kufanya uhalifu huu.
Matukio ya kujichukulia sheria mkononi yamekuwa yakivuruga amani katika jamii, kwani kupitia tukio la Kiwira mama huyo amekosa makazi, ambapo pia wananchi wa Sangambi nao walifanya uharibifu ofisi ya mtendaji na nyumbani kwake. Kutoka hapa ofisi za kamanda wa polisi mkoani Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.